Kuwa mtu wa kwanza kupata habari zetu, bonyeza neno subscribe chini ya video hii na kisha bonyeza alama kengele.
Yes bwana, hujambo na karibu sana katika udukuzi wa kurasa za mbele na kurasa za nyuma za magazeti mbalimbali kutokea hapa nyumbani Tanzania, ikiwa leo ni Januari 5. Karibu sana tuweze kukuangazia, kukujuza na kukuhabarisha habari zote ambazo zimeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele katika kurasa za mbele na kurasa za nyuma za magazeti mbalimbali kutokea hapa nyumbani Tanzania. Nikukumbusha wewe ambaye ndo mara kwa kwanza kuweza kuungana nasi katika channel hii, tafadhali bonyeza neno subscribe ambalo lipo chini ya video hii na kisha bonyeza alama kengele moja kwa moja kuweza kusalia mtu wa kwanza kupata taarifa na habari zote ambazo zimeweza kujiri kunako ulimwengu wa michezo, burudani pamoja na siasa. Na katika meza magazeti leo hii ninalo gazeti la Mwanaspoti, gazeti la Mwananchi, gazeti la Nipashe, gazeti la Wamachinga, gazeti la Mwanahabari, gazeti la Dira ya Mtanzania, gazeti la Spoti Uelekeo, gazeti la Uhuru Ukweli Daima, gazeti la Habari Leo, pasipo kusahau gazeti la Zanzibar Leo. Ninalo gazeti la Jamvi la Habari, pasipo kulisahau hili ni gazeti la Dira ya Mtanzania, sambamba na kabisa na hili gazeti la Spoti Extra. Na moja kwa moja tuanze rukuzi huu leo kwa kuweza kuzitazama na kuziangazia habari kunako gazeti la Mwanaspoti, wao kikwambia kata kiu ya michezo na burudani. Na habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele katika gazeti hili kunako siku hii ya leo, kuna habari picha ambayo inamuonesha mchezaji mpya ambaye anahusishwa kuweza kujiunga katika kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba. Habari hii inaandika Simba yashusha jembe usiku mnene, Simba yashusha jembe usiku mnene, amudu nafasi nne tofauti tofauti, kocha anika kila kitu, linaandika gazeti la Mwanaspoti katika ukurasa wa 6 wa gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Lakini pia habari nyingine katika gazeti hili la Mwanaspoti linaandika kamati ya Stars ya zua mjadala huku matajiri AFCON hawa hapa, na Mourinho apewa msala, lakini pia Wasaudi wamrudia Kibu Dennis katika ukurasa 22 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Kumekuwa na tetesi ambazo zinamhusu Kibu Dennis kuweza kujiunga au kuwaniwa na kikosi cha Wydad Athletic Club. Naambiwa bado kikosi hicho cha Wydad kimeweza kurudi tena kwa mara nyingine tena mezani kwa Simba Sport Club kuweza kuhitaji huduma ya Kibu Dennis katika kikosi chao cha Wydad Athletic Club. Lakini pia habari nyingine katika gazeti hili inaandika Okra abebwa na haya Yanga. Okra abebwa na haya Yanga, atabiriwa makubwa, wadau wa mchambua, linaandika gazeti la Mwanaspoti katika ukurasa 6. Gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Mapinduzi Cup leo hii Ijumaa, Jamhuri kuweza kukipiga dhidi ya Jams, lakini pia Simba naye kuweza kushuka dimbani majira saa 10:15 za jioni, lakini pia Simba kama kawaida majira saa 2:15 za jioni, linaandika gazeti la Mwanaspoti katika ukurasa 22. Na nikileka kando gazeti la Mwanaspoti sasa mikononi mwangu naliangazia hili ni gazeti la Nipashe. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele katika gazeti hili la Nipashe kutoka siku hii ya leo, kuna habari picha ambayo inaonyesha wachezaji wa kikosi cha timu ya taifa ya Tanzania, Taifa Stars, na habari hii hapa namuona Aishi Salmanula, lakini pia yupo mchezaji mwingine huyo katika mchezo kujiandaa na mchezo wa kirafiki hapo Jumapili. Na habari hii inaandika Manua Taifa Stars yajiandaa kuweza kuipiga au kuweza kucheza vizuri katika michuano ya AFCON, huku Benchika kicheko kiwango cha Simba Sport Club, Benchika kicheko kiwango cha Simba Sport Club. Kocha huyo pia atamba kuweza kuikabili na kupata na matokeo mbele ya kikosi cha APR FC leo katika michuano ya Mapinduzi Cup, linaandika gazeti la Nipashe katika ukurasa 6. Onana akubaliwa kuelekea AFCON, Onana akubaliwa kuchelewa AFCON, huku Mauya afunguka Yanga Sport Club ikitoa dozi katika ukurasa 22 wa gazeti la Nipashe ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na nikileka kando gazeti la Nipashe sasa mikononi mwangu naliangazia hili ni gazeti la Wamachinga. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele katika gazeti hili la Wamachinga Sport katika siku hii ya leo, kuna habari picha ambayo inamuonyesha rais wa Dar es Salaam Yanga Afrika pamoja na rais wa PSG, na habari hii inaandika rais wa Yanga Ateta na rais wa PSG Ufaransa. Rais wa Yanga ateta na rais wa PSG Ufaransa. Huku robo finali Mapinduzi Cup kumenoga, Simba Sport Club, Yanga, Singida zote zaingia robo finali, na Yanga KVZ watoa suluhu ya goli 0-0, huku kombe la Mapinduzi kutoka mchezo hapo jana. Na usajili Bongo, Yanga Simba Azam moto unawaka, linaandika gazeti la Machinga katika kurasa 6 na kurasa 9 ndiko taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na nikileka kando gazeti la Machinga Sport, sasa mikononi mwangu naliangazia gazeti la Mwanahabari. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele katika gazeti hili la Mwanahabari katika siku hii ya leo, kuna habari picha ambayo inamuonesha huyu ni Jonas Gerard Mkude pamoja na mchezaji wa kikosi cha KVZ katika mchezo hapo jana. Na habari hii inaandika Yanga Sport Club yashindwa kutamba mbele ya KVZ. Yanga Sport Club yashindwa kutamba mbele ya KVZ. Na kamati ya hamasa timu ya taifa ya Tanzania Stars yaundwa, huku rais wa Yanga afanya mazungumzo na rais wa PSG Ufaransa. Katika ukurasa 6 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na nikileka kando gazeti la Mwanahabari sasa mikononi mwangu naliangazia hili ni gazeti la Dira Mtanzania. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele katika gazeti hili la Dira Mtanzania katika siku hii leo, kuna habari picha ambayo inaonyesha Skudu Makudubela Manoka akiwa na wachezaji wa KVZ katika mchezo hapo jana. Na habari hii inaandika Wizara ya Michezo yaunda kamati ya hamasa timu za taifa. Wizara ya Michezo yaunda timu za kamati za hamasa katika timu ya taifa. Yumo Baba Levo, Mwijaku Bongo Zoso, lakini pia wadau wa soka wapingwa na kitu kizito watofautiana katika ukurasa 6 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Lakini pia kuna habari picha ambayo inaonyesha wachezaji wa kikosi cha KVZ na mchezaji wa Dar es Salaam Yanga Afrika. Habari hii inaandika Yanga KVZ hakuna mbabe ndani ya dakika 90. Lakini pia Mbwana Samatta aripoti kambini Taifa Stars Misri. Kunako ukurasa 9 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na nikileka kando gazeti hili la Dira Tanzania sasa mikononi mwangu naliangazia gazeti la Spoti Uelekeo. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele katika gazeti hili la Spoti Uelekeo katika siku hii ya leo, kuna habari picha ambayo inamuonyesha rais wa Dar es Salaam Yanga Afrika pamoja na rais wa PSG, na habari hii inaandika Hersi atua Ufaransa, Engineer Hersi atua Ufaransa. Lakini pia habari nyingine inaandika tunawasubiri pale, linaandika gazeti la Spoti Uelekeo katika ukurasa 6. Habari nyingine katika gazeti hili inaandika zawadi AFCON za ongezwa, zawadi AFCON za ongezwa, huku CECAFA kukutana na Mombasa, CECAFA kukutana Mombasa katika kikao chao. Huku habari nyingine katika gazeti hili inaandika Sergio arejea Tottenham na Ihefu, hii ni nini? Linaandika gazeti la Mwana Spoti Uelekeo katika ukurasa 22 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Ni bahati kucheza na Lionel Messi, linaandika gazeti la Spoti Uelekeo katika ukurasa 23. Na nikileka kando gazeti la Spoti Uelekeo sasa mikononi mwangu naliangazia gazeti la Uhuru Ukweli Daima. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele katika gazeti hili la Uhuru Ukweli Daima katika siku hii ya leo, kuna habari picha ambayo inaonyesha Luis Jose Miquissone pamoja na wachezaji wengine wa kikosi cha Wekundu wa Msimbazi Simba. Lakini pia kwa mbali namuona mchezaji wa kikosi cha Singida Fountain Gate, na habari hii inaandika Simba APR mechi ya kibabe leo hii, Simba dhidi ya APR mechi ya kibabe leo hii katika michuano ya Mapinduzi Cup. Huku Basaka kuongezewa mkataba na Mkude ampatano Okra. Kocha wa Yanga Quincy ajipa matumaini katika ukurasa 7 wa gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Lakini pia 2-0 ni idadi ya mabao walioshinda Simba dhidi ya Singida Fountain Gate, linaandika gazeti la Uhuru Ukweli Daima. Na RT wampongeza Rais Dr. Samia, huku Ndindi aondolewa katika kikosi cha AFCON katika ukurasa 22 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na nikileka kando gazeti la Uhuru Ukweli Daima sasa mkononi mwangu naliangazia hili ni gazeti la Habari Leo. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele katika gazeti hili la Habari Leo katika siku hii ya leo, kuna habari picha ambayo inawaonyesha wachezaji wa kikosi cha timu ya taifa Tanzania Taifa Stars, na habari hii inaandika timu za taifa kupigwa jeki timu za taifa kupigwa jeki. Harris apeleka soka la Afrika barani Ulaya, huku Benchika achekelea kiwango cha Simba Zanzibar, linaandika gazeti la Habari Leo katika ukurasa 7 na ukurasa 8 wa gazeti hili. Lakini pia habari nyingine katika gazeti hili inaandika Mgunda aipa tano Simba Queens na Ndinde nje ya AFCON Africa Coast katika ukurasa 22 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na nikileka kando gazeti hili la Mwanahabari, habari kubwa sasa tuziangazie katika gazeti la Mwananchi. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele katika gazeti la Mwananchi katika siku hii ya leo, kuna habari picha ambayo inaonyesha baadhi ya wanasiasa katika serikali ya awamu ya sita, na habari hii inaandika kilio kupata tume huru ya uchaguzi, kilio kupata tume huru ya uchaguzi, linaandika gazeti la Mwananchi katika ukurasa 22 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Lakini pia kuna maoni ya watu mbalimbali hapa. Yupo huyu Meli Chatanda ambaye yeye anasema kwa sababu kuna wanaingia kwa mujibu wa utaratibu, basi iongezwe nafasi itakayozingatia jinsi ya yule mtu ambaye anateua au anatuma maombi ya kuweza kuongoza ibara mpya katika sheria, ikiwepo sheria ya jinsi ya kuweza kupata makundi maalum. Lakini pia habari nyingine katika gazeti hili au ni maoni mengine kutoka kwa Kagafia Benson ambaye anasema shida ni kuwa tume hii itakuwa huru bila kuingiliwa, bila namna inavyopatikana inahitajika, kwani kuna mambo mengi ambayo yanaweza katokea. Lakini pia Doto Biteko naye atoa maoni akisema maoni yote yatakayotolewa bungeni na mswada huo utafika bungeni utakuwa mali ya bunge na si serikali. Naomba baada ya hapo mwende mkatoe maoni yenu bungeni, linaandika gazeti la Mwananchi katika ukurasa 23. Lakini pia wadau wa siasa na demokrasia nchini waukosoa mswada huo, wasema muundo ambao unapendekezwa hautaweza kupata tume huru ambayo inatarajiwa kuweza kupatikana, wakati watendaji wakuu wa tume waomba kazi ili wafanyiwe usajili, watendaji wengine majimbo kata wote waajiriwe, shughuli nzima yaachiwa kwa wabunge, linaandika gazeti la Mwananchi katika ukurasa 4. Gazeti la Mwananchi linaandika Gambo ataja kini mgogoro wa Arusha katika ukurasa 7. Gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Bei ya vifaa vya shule za paa, wauzaji na wazazi ni vilio. Lakini pia habari nyingine inaandika mtandao hatari wa dawa za kulevya kupitia baharini, linaandika gazeti la Mwananchi katika ukurasa 6 wa gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Uchakavu wa kituo cha polisi wazusha hofu kwa wananchi, linaandika gazeti la Mwananchi katika ukurasa 6. Na nikileka kando gazeti la Mwananchi sasa mkononi mwangu niliangazia hili ni gazeti la Nipashe. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele katika gazeti hili la Nipashe katika siku hii ya leo, kuna habari picha ambayo inaonyesha baadhi ya watendaji katika serikali ya awamu hii, na habari hii inaandika mkutano wa vyama vya siasa watakao tofautiana na wakurugenzi kusimamia uchaguzi ujao. Lakini pia habari nyingine inaandika kifo cha mtaalamu hospitali, familia ya lalama kuambulia patupu. Kifo cha mtaalamu hospitali, familia ya lalama kuambulia patupu. Ni aliyefariki akitibu wagonjwa wa Ambabagi, mwanaume aliyo mkopo kiduchu, lakini pia chuo kikuu mjane. Habari hii ipo katika ukurasa 4 wa gazeti la Nipashe. Nipashe linaandika Mau yafunguka, Yanga ikitoa dozi, ukurasa 24 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Kizimbani kwa kuweza kupata mashtaka ya kuweza kumwingilia mbuzi, katika ukurasa 3 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Benchika kicheko kiwango cha Simba Zanzibar, linaandika gazeti la Nipashe katika ukurasa 6. Mbappe sijaamua hatima yangu PSG. Lakini pia Israel rasmi kotini UN mauaji ya Gaza. Na habari nyingine inaandika Karume ataja siri za wawekezaji kukimbilia Zanzibar. Lakini pia mabosi wa mikoa madedi kitanzini miundombinu ya shule isiyokamilika, linaandika gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii. Na nikileka kando gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii, sasa mikononi mwangu naliangazia gazeti la Machinga Sauti ya Wanyonge. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele katika gazeti hili la Machinga Sauti ya Wanyonge katika siku hii ya leo, kuna habari picha ambayo inaonyesha na akisema wapotoshaji wavamia machinga Kariakoo, wapotoshaji wavamia machinga Kariakoo, waingilia kati kusambaza uongo dhidi ya mchakato wa ulinzi na usalama wa mali za wamachinga. Lengo lao ni kuweza kuichonganisha serikali ya mkoa na Kawasco kwa kuweza kutumia wanaharakati uchwala. Lakini pia maandiko yao ni ya uongo. Kawasco yaendelea kutoa elimu juu ya machinga na ulinzi na usalama wa mali za machinga, linaandika gazeti la Machinga Sauti ya Wanyonge. Habari nyingine katika gazeti hili linaandika Biteko, Rais Samia amekuwa mfano kitaifa, kimataifa, lakini pia ustawi wa demokrasia. Katika ukurasa pili ndiko taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Masauni asema polisi litadhibiti mhalifu yoyote bila kujali nafasi yake. Katika ukurasa pili ndiko taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Kapinga azitaka Edicon na TCPM kusimamia majukumu yao kwa weledi kwa maslahi ya taifa, linaandika gazeti la Machinga katika ukurasa 3. Na nikileka kando gazeti la Machinga sasa mkononi mwangu naliangazia hili ni gazeti la Mwanahabari. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele katika gazeti hili la Mwanahabari katika siku hii leo, kuna habari picha ambayo inamuonyesha huyu ni Doto Biteko, lakini pia habari hii inaandika mkutano wa vyama vya siasa. Doto Biteko apongeza jitihada za Rais Samia, asema amekuwa mfano kitaifa na kimataifa, awataka kushiriki katika kuchangia maoni ya kuweza kuzingatia maslahi ya taifa. Katika ukurasa 7 ukurasa pili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Masauni awataka wananchi kuwa na imani na serikali yao, jeshi la polisi pia azungumzie katika ukurasa pili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Rais Dr. Samia atengua uteuzi wa Mjinja kamishna ya petroli na gesi. Lakini pia joto la pwani la vunja rekodi, wataalamu waeleza athari zake. Lakini pia habari nyingine inaandika Waziri Ummy akutana na wadau kujadili kitita cha mafao. Katika ukurasa 23 ukurasa 6 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na nikileka kando gazeti la Mwanahabari sasa mikononi mwangu naliangazia hili ni gazeti la Dira Mtanzania. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele katika gazeti hili la Dira Mtanzania katika siku hii ya leo, kuna habari picha ambayo inamuonyesha Doto Biteko na habari hii inaandika naibu waziri wa nishati akutana na makampuni ya Edicon na TCPM. Katika ukurasa 6 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Raia wa kigeni afutwa kazi akitetea kodi ya Tanzania. Raia wa kigeni afutwa kazi akitetea kodi ya Tanzania. Ni miaka 12 sasa anafuatilia haki yake mahakamani. Taasisi ya ukaguzi wa fedha ya baini mabilioni ya kodi kukwepa na kampuni hiyo ya bia, linaandika gazeti la Dira Mtanzania katika ukurasa 6. SMZ yavuka malengo sekta ya elimu, linaandika gazeti la Dira Mtanzania katika ukurasa 6. Katika ukurasa 21 na ukurasa 7 linaandika mkutano watoa nuru 2025, wadau wasema maoni yazingatiwe uchaguzi 2024-25 safi. Katika ukurasa 9 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. UNHCR panda mlima Kilimanjaro kusaidia watoto wakimbizi, lakini pia bodaboda maarufu huku kubeba watoto miaka 6, linaandika gazeti la Dira Mtanzania katika ukurasa 23 ukurasa 6 na ukurasa 7. Na nikileka kando gazeti la Dira Mtanzania mikononi mwangu linaangazia hili ni gazeti la Habari Leo. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele katika gazeti hili la Habari Leo katika siku hii ya leo, Kuna habari picha ambayo inamuonesha huyu ni Dr. Biteko, lakini pia linaandika mswada wa uchaguzi watuliza wanasiasa, wasema umepatia ufumbuzi matokeo yao, huku Biteko asema ni mwanzo mzuri wa maridhiano ya nchi. Habari hii ipo katika ukurasa wa pili wa gazeti la Habari Leo. Habari Leo linaandika sukari ya nje kuingia nchini mwezi huu, huku habari nyingine katika gazeti hili inaandika miundombinu ya shule kuondoka na vigogo, Hesbil yaongeza wigo wa mkopo wanafunzi wa diploma. Habari hii ipo katika ukurasa wa 3 wa gazeti la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Masauni, hali ya usalama ipo shwari. Na habari nyingine inaandika Samia tengua uteuzi wa Mjinja. Katika ukurasa 23 wa gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na nikileka kando gazeti la Habari Leo sasa mikononi mwangu naliangazia gazeti la Majira, gazeti huru la kila siku. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele katika gazeti hili, kuna habari picha ambayo inaonyesha huyu ni Doto Biteko, na habari hii inaandika Masauni, nchi ipo shwari chini ya Rais Samia, fafanua usalama unavyozidi kuweza kuimarika nchini. Uongozi wake anasisitiza polisi wanafuata na kutimiza maelekezo ya kisheria. Lakini pia viongozi wa vyama vya siasa wafunguka daa, huku wana CCM wa Ilala wapewa mbinu ya kuweza kushika dola. Inaandika gazeti la Majira, gazeti huru la kila siku. Na Biteko apongeza jitihada za Rais Samia uwakilishaji wa demokrasia. Huku habari nyingine katika gazeti hili inaandika tangawizi si kiungo ya tiba pia, tangawizi si kiungo tu bali ni tiba pia, linaandika gazeti la Majira. Majira linaandika wafanyikazi wa UNHCR wasaka fedha kununua vifaa vya kuweza kuzuia radi, huku bodi ya wanyama yatoa elimu waonya wanaochezea nyama. Idadi ya vifo vya tetemeko nchini Japani vyafikia 73, linaandika gazeti la Majira, gazeti huru la kila siku. Na nikileka kando gazeti la Majira sasa mikononi mwangu naliangazia gazeti la Tanzania Yetu, fahari ya Mtanzania. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele katika gazeti hili la Tanzania Yetu katika siku hii ya leo, kuna habari picha ambayo inamuonesha hapa ni Masauni polisi linaandika Masauni polisi litamdhibiti mhalifu yote bila kujali nafasi yake, asema hata awe anafanya kazi serikalini, mtu binafsi au kwenye chombo cha usalama, atatakiwa kuweza kuhakikisha kwamba anawajibika kwa yale madhaifu, lakini pia yale ya uhalifu ambayo ameweza kuyatenda, linaandika gazeti la Tanzania Yetu. Lakini pia habari nyingine inaandika LATRA yatangaza ruti mpya 10 za Dar es Salaam. Huku habari nyingine inaandika Dr. Kijai asema Tanzania ipo tayari kuweza kutengeneza vifaa vya umeme, na Dr. Biteko apongeza Rais Samia kustawisha demokrasia, asema amekuwa mfano wa kuweza kuigwa kitaifa na kimataifa, apongeza baraza la vyama vya siasa kuweza kukusanya maoni ya miswada ya sheria ya uchaguzi, awasisitiza kwenda bungeni kutoa maoni yao ya miswada. Katika ukurasa 5 ndiko taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Rais Samia tengua uteuzi wa kamishna petroli na gesi na Mo Salah kubaki Liva, linaandika gazeti la Tanzania Yetu, fahari ya Mtanzania, katika ukurasa 26 na ukurasa 7. Na nikileka kando gazeti hili la Tanzania Yetu sasa, sina la ziada katika udukuzi ukurasa za mbele na kurasa za nyuma za magazeti mbalimbali kutokea hapa nyumbani Tanzania, ikiwa leo ni Januari 5 mwaka 2024. Nikutakia usikivu mwema, lakini pia nikutakia watazamaji mwema wa vipindi vinavyoendelea. Asante na kwaheri.